Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogeza ladha tofauti tofauti. Bado tupo na mwendelezo ule ule wa yule mama ambaye amekamatwa na uchawi au amenasa kwenye bati, kwenye paa la nyumba, na tupo na shuhuda ambaye ameshuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea baada tu ya yule mama kunasa kwenye nyumba. Sasa ameshuhudia nini au ameona nini, kitu gani ambacho amejifunza kupitia kwa yule mama baada tu ya kukamatwa na uchawi. Tutaweza kufahamu mambo mengi sana kutoka kwake, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Mambo safi, niko fresh, nzuri.
Uko poa? Habari ya kazi? Mtaani kunasemaje?
Mtaani kama hivyo leo, mtaani balaa balaa, mambo mazuri, mambo yapo, mambo cheshi tu leo.
Naona mmeona wabaya wenu.
Wabaya yetu leo kwa kweli tumewagundua. Sababu mtu unacheka naye anakuja anakuomba moto, anakuomba hichi, anakuomba hichi, unamwona mwema, kumbe mwenzangu usiku anakupasha.
Anakupasha. Anajikosha. Baada ya kuona ile video ambayo inamuonesha yule mama amenasa kwenye paa la nyumba au kushuhudia kabisa, kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake au umeona nini?
Kwa kujifunza au kuona, ina maana hapo nimejifunza mengi na nimegundua vitu vingi ambavyo ni vipo. Kwa sababu unaweza ukasema jamani yule pale mchawi, huwezi ukamhakikisha mtu mchawi bila kumgundua. Lakini kwa leo nilichojifundisha, jamani uchawi kweli upo. Na hivi vitu ni kweli ni vipo. Yaani nilivyomshuhudia leo ipo juu ya bati kanasa, kweli nimeamini uchawi upo. Na hivi vitu vipo kabisa.
Okay. Wewe kama wewe ni jirani au ni shuhuda?
Yaani mimi kama jirani na vile vile kama ni mshuhuda nimeshuhudia. Kwa sababu jirani na kushuhudia ni sasa, kwa sababu jirani ningeshuhudia ipo ndani, lakini ipo nje, wote tumeshuhudia.
Umeona
Yaani tumewaona, yani tumeona na tumemuona.
aibu aliyopata
Aibu kwa kweli, kwa sababu kikitendo ni asubuhi. Tunatoka vitandani tunasikia jamani jamani jamani, tutoke nje kuna kitu gani? Mama tunamkuta mtu wa kazi kakaa na nguo zake kule juu nyekundu payu, uso umemtaa yali yule bibi.
mtu wa kazi.
Katoka ndo anakuja kazini, maana kajua hii mida hii mizuri, kumbe kuangalia mama kumepambazuka. Basi bala sasa kuinuka hainuke, kusimama hasimami, kaganda ndo tumemkuta.
Inasemekana yule mama amefanya juu chini aweze kumnasisha yule mchawi. Na kikubwa ni kwamba amesema ametumia mafuta ya Mwamposa pamoja na maji kwa ajili tu ya kumkamatisha yule mchawi baada tu ya kuona kwamba anateseka, familia yake inaumwa, yeye mwenyewe anaumia, anaumwa, lakini pia pesa akitafuta hazipatikani. Akajua labda kuna moja mbili tatu kinachonifanya mimi niweze nishindwe kupata kila kitu au nishindwe kupata pesa, ndio maana akaamua kufanya hivyo. Mafuta ndio ameamua kufanya hivyo.
Kusema hivyo ni kweli, katumia mafuta kama mwenyewe, maana avoweka sisi wengine hatujashuhudia. Na ina maana mtu anapotumia hayo mafuta, kila mtu anatumia kwa imani yake mwenyewe. Na mwenyewe alivyomnasisha kweli, kasema yeye mwenyewe kaenda kwa Mwamposa, kapewa mafuta, kapewa maji ya upako, kamwagia nyumba yake, kakinga. Mwisho wa siku yule bibi tunamkuta mtu asubuhi kaganda.
Akamgandisha kutoka usiku hadi asubuhi.
Sasa mwanga unadhani anakuja saa ngapi? 8, 9, 10. Sasa yeye 10 kaamkia saa 11 asubuhi kwenye nyumba ya mwenzie. Na kama kaeka mafuta mpako bado aongeze hayo mafuta kama madogo kwa Mwamposa, kama chupa moja achukue hata 8. Maana tumeshachoka. Wewe unadhani kucheza usiku mchezo? Wewe ukiamka, mama leo kichwa kinauma, mama leo mwili unauma, ukitaka kufanya kazi wewe linakuchwea hapo kuanzia asubuhi, mchana, jioni, wewe ufanye kazi, mwili unauma tu, unauma. Haki ya Mungu, yani mimi ningekopondoa, yani so yani kakosea kuweka kama chupa moja kaweka, nasema hizo kakosea, aongeze.
Anasema wengine wamekimbia, wamemwacha peke yake.
Wengine wamekimbia, wengine sawa. Wewe unadhani yani kama sawa wamekimbia, yani bora hata ingekopa wamewanasisha wote tuwaone. Saa nyingine wengine tunakula nao ugali, hauwezi jua yule mmoja na wengine waliokimbia watatu wangenasa. Ili tuwajue, sababu mama sisi tunamfahamu, anapita bombani, anaenda, anarudi. Kumbe mwenzetu naye usiku anayumba. Mbele yupo, nyuma yupo, anacheza tu.
Anasema kwamba yule mama amesema kwamba Alikuwa ni jirani yake na ni jirani yake kabisa, ambaye mara nyingi alikuwa anaenda kuomba chuvi kama ambavyo unajua tena wamama mnasaidiana kwa vitu vingi, lakini mwisho wa siku kumbe ndio huyo huyo ambaye anamuinda.
Kwa sababu wewe unaweza ukasema mimi huyu nakaa naye kimapenzi, nakaa naye kirafiki, lakini usiku anakuja kuwa adui yako. Wewe ushawahi kuiona hiyo? Yaani mtu unacheka naye, unakula naye, lakini usiku anatamba na wewe. Wewe unatamba mchana, mwenzio anatamba usiku. Yaani ndio hiyo uone kama watu usiku wanatamba. Sasa yule naona sasa kachoka kutambiwa. Na ikaona kama mwenzangu kewe matatizo kibao. Yule mama ninavyokuambia na watoto wake hawaishi kuumwa, hawaishi kufanyaje. Sasa watu sasa hivi wanasikiliza maombi kwenye TV, wanasikiliza maombi kwenye redio. Jamani, maombi hayo maneno kwa Mwamposa. Maana kila unamsikia sasa hivi neno kwa Mwamposa, mafuta upako kwa Mwamposa. Ukiweka imani, imani yako inakuwa sawa. Na yule mama kweli kavuta imani yake, imani yake imeenda kweli. Wabaya wake amewagundua, waharibu watoto wake wamewaona. Sasa tuone, je, wataendelea watoto wake kuumwa? Maana kachoka yule mama kuuguza. Ndio maana kaona bora aende kwa Mwamposa.
Kama hela katumia sana.
Kama hela katumia. Unajua unaweza ukatumia kitu ambacho wewe yaani unatumia kwa faida baadaye uje uone, lakini yule mama sasa alikuwa anatumia kwa hasara. Anatupa hela watoto. Yaani leo akiumwa huyu, akinyanyuka huyu, kesho anaanguka huyu. Akitoka huyu, kesho ana. Na sisi wenyewe tumechoka majirani kila siku kwamba yule mama kwamba anauguza watoto.
Vipi wewe kwa upande wako huwa ugui ugui?
Kwa upande wangu mimi mwili tu kuchoka. Asubuhi ukiamka mama miguu, yani ninavyokuambia miguu, mwili kuuma, yani kama umefanyishwa kazi umebeba mizigo ambayo hata kudondoka, yani hata hujui. Kwa kweli wanatutesa.
Okay, sawa. Kuna kitu gani ambacho ulifanyiwa na ukahisi kabisa huyu ni mchawi amenifanyia?
Kwa kweli maana unajua majumba yetu haya ya kupanga. Unaweza ukasema jamani nimeingia hii nyumba mbaya, lakini kumbe tofauti. Usiku unaweza ukalala ukasikia watu wanamwaga mchanga juu. Usiku unaweza ukalala mtu unasikia tu hodi inapigwa mtu muoni. Unaweza kusikia tu sufuria zenyewe zinaanguka. Unaweza kaka, yani ndugu yangu wewe acha tu. Haya mambo yapo.
Mchawi upo.
Uchawi upo na tena huku mtaani kwetu balaa. Na uchawi wenyewe kama vile unavyomuona yule mama sio mtu mzima, watoto wadogo sasa hivi wanamiliki uchawi.
Baada ya kufanya mahojiano na yule mama ambaye amekamatwa au amenasa na uchawi, kasema kwamba yupo tayari kuacha uchawi, na walikuja tu kwa ajili ya kushuhudia, je, kwa nini anashindwa kuungana na upande wetu, baada tu ya kusikia kwamba yule mama ameacha uchawi, naye ni miongoni mwa watu ambao at least walikuwa kwenye chama chao. Sasa akasema tulitaka tufahamu chanzo ni nini au alikuwa anajivunia nini hadi akaacha uchawi.
Kama kweli yule mama alikuwa kwenye iko chama, ina maana amejitoa mwenyewe kwenye chama, ina maana amekiona kile chama hakina faida. Na ndio maana utakuta mtu anafanya nini, anatoka kwenye yule mambo. Kwa sababu kama sisi majirani tulikuwa tunasikia yule mama yumo yumo, lakini huwezi sasa mtu ukamshuhudia kama kweli huyu mtu yumo, lakini leo alivyoona mwenzie na ovo kuja kumuoji kasema kweli alikuwa kwenye chama, na sisi tunaweza kuamini kwa sababu ule kapita nyumba ngapi leo mpaka aje kuangukia kwa mwenzie pale. Umeona, maana majumba hapa tu yako mengi, mpaka ukija kuona mpaka na safari kwa mwenzie, na maana yule anakuja kumwangalia mwenzie ana nguvu gani ya kuacha uchawi. Na kweli mwenzie katoka kaenda kwenye upako, na upako kweli umemsimamia kweli kaacha. Ina maana sasa wale wamesema sisi hatuwezi kukubali kwa sababu yule alichokifanya hajawakabidhi wenzake utamuoa yeye kala kwa wenzie, yeye kwake kwa nini bado? Afuna kakimbilia mapema kuacha.
Okay.
Kwa hiyo ina maana wale walikuwa wanataka na mwenzao na wao wale kwao kwa zamu yake. Kwa hiyo kaona hapa ninavyozidi kizazi changu kinatoka hichi. Ngoja nijinasue mapema, na wale hawawezi kukubali. Kwa nini wewe ule chetu afuna ukajitoe mapema zamu yako inakaribia? Ina maana yule mama kaona mimi nitateketeza familia yangu, ngoja na mimi nikadunasue mapema. Alivyosikia sasa mahubiri ya Mwamposa kwenye maredio, kwenye simu, sababu nikwambie mchawi yoyote anaga imani ya dini. Na hanaga mambo ya imani ya kusema. Kwanza ukimshirikisha kwenye masuala ya dini hanaga hayo mambo na hawezi kuamini, kwa sababu anajua anapoingia kwenye imani ya dini anaungua au atateketea.
Kwa hiyo ndio maana kaona hapa nikishajitoa nikienda kwenye imani ya dini nitachomewa vitu vyangu moto, nitavitoa kila kitu na nitakuwa msafi. Kwa hiyo alivyojiangua yeye mwenyewe, wenzie hawajakubali, na ndio maana unaona leo wenzie mpaka wamekaa majuu ya paa hayo. Ina maana kabisa wajue kama huyu kweli kaacha au anatujaribu. Kwa hiyo alivyokuja kujaribu kama yule katoka alivyopata upako wa Mwamposa, ina maana kaona kabisa hapa huyu nguvu mpaka imekuja kukamatwa upako wa Mwamposa na mafuta. Ina maana kabisa imani huyu mwenzetu ameacha, mpaka leo mimi nimekamatwa.
Kumbe anayo
Anayo upako unamtembelea ndani ya nyumba. Na ndio maana unaona mpaka mwenyewe kasaliti amri huyo mchawi mwenzie.
na natamani naye kuacha.
Na anatamani kuacha. Sisi tunamshauri kama yeye anataka kuacha apate upako na mafuta. Hata mna imani kama mwenzie na yeye ataacha.
Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, unahisi wachawi watakipokeaje au ujumbe gani ambao wameupata wale wenzake?
Yaani wachawi watapokea. Alokuwepo mbishi, mimi naamini baadaye atakwenda tu kwenye upako kwa Mwamposa. Naamini hii wachawi kama wakiona wenyewe watapata hamasa wengine ya kuacha. Unajua kuna mwingine huwa anakuwa apendi ila anashindwa jinsi ya kujivua kwenda kuacha. Lakini naamini akienda kwenye upako na akienda kwa Mwamposa, naamini atapewa upako, atahubiriwa mahubiri na ataacha. Hakuna kinachoshindikana. Na ukiona mpaka huyu mama kweli alikuwa anashindwa kutoka mpaka avusikia mahubiri kwa Mwamposa na upako na mafuta, ndio maana kaona hapa nishakuwa msafi na mimi ngoja nitengeneze. Je, haya maombi kwa Mwamposa yamefanya kazi? Na kweli Mungu kamjalia maombi yamefanya kazi.
Kumbe ameacha kwa nia yote, kwa moyo safi.
Ameacha kwa nia safi mpaka na mimi kama ninavyokuambia, mchawi aweze akaamini mahubiri na hasikilizage mahubiri. Ina maana wewe kaona mimi jinsi ya kujinasua, ngoja nifate mkondo. Kwa hiyo alivyofuata mkondo kaacha kwa msafi, kwa sababu wewe niambie, ukisikiliza neno lile peke yake, neno moja likupate, na maana mchawi hajaungua bado. Anaungua kwa alikuwa anashindwa. Kaona hapa na mimi niwe msafi, ngoja niende nikapate neno kwa Mwamposa.
I say, kuna kitu gani ambacho unawaambia ndugu jamaa na marafiki, lakini pia majirani zenu ambao mko mnaangalia? Kitu gani mko mna discuss pale ambapo mko mpo na majirani?
Kwa kweli tumediscuss kwanza swala hili ni la aibu kwa mwanamke mwenzetu, kwa sababu leo hii amefedheheka yeye, kesho na kesho kutwa kama mwingine yupo pale karibu yetu afanye tu jinsi ya kujiokoa. Kwa sababu leo unavyoona mwanamke mwenzako juu ya bati yupo na zile nguo, ina maana mimi watu wote pale tujajisikia vizuri, ila katika nyoyo zetu huwezi jua kama mwingine pale mwenyewe yupo au mfano wake mwingine anafanya vile vitendo. Kwa mimi nashauri jamani, wanawake wenzangu, hivi mambo tunayoyatenda sio mazuri. Sio mazuri kabisa.
Aache.
Tuyaache na tunaumizana. Tunaumizana kwa sababu hakuna faida. Ngoko pana faida washajenga magorofa, lakini cha msingi mafaida hawana, zidi tu kutuumiza mili, kutulimisha mashambani kwa watu.
Kuna uliwahi kusikia kwamba huyu ni mchawi? Kuna kitu chochote ambacho uliona kabisa anafaidika kwa uchawi wake?
Kufaidika mwenzangu mwingine anakuwa na mashamba kama hivyo, wanatulimisha, wanatuchukua hapa wanatupeleka kwenye mashamba yao. Mtu utakuta na mipunga mingi ndani, utakuta mtu ana mahindi ndani, wewe unateketea njia, mwenzio anakula. Ndo wanavyotufanya. Usiku wanaenda kwenye mashamba yao huko kama wapi, maana wale wenzao wana nguvu, wanapaa bara kama ndege. Kwa hiyo tunapelekwa, tunalima, tunakatua mashamba, matuta tunakatua. Tukirudi huku mwenzio nitumie viunga, ona mwenzio anaingiza viuroba vya unga, wewe mwenzangu unakufa njaa unapiga miayo. Lakini kweli wanatuumiza, wachawi wanatuumiza, na kama mnatusikia wachawi mnatuumiza.
Waache.
Waache kusema kula Mungu tena, waache kabisa.